Kutoka Regent's Park Hotel Mikocheni, ambapo siku hii ya leo Kamanda amepewa balozi kwa mara nyingine tena. Imekuwa ni neema ndani ya mwezi mmoja, deal zimekuwa zikidondoka kupitia Bona TV. Tuko naye Kamanda, ni aje?
Safi, mambo vipi mdogo wangu?
Poa, uko vizuri?
Wewe amkia kwanza.
Shikamoo.
Marhaba.
Okay, kwenye vazi fulani hivi mtu anaona kama ndo umetoka bafuni kuoga. Hebu tulielezee kwanza vazi.
Hili vazi linahusiana kabisa na bidhaa za Chuga. Nikiwa kama mmoja kati ya wamiliki wa bidhaa hizi za Chuga Products na nikiwa pia kama balozi. Yaani hapa 2 in 1. Yeah. Nimevaa mavazi haya kwa sababu yani si nawakilisha bidhaa. Alafu kingine ni kwamba ningewachelewesha tu kwenye press. Kwa hiyo nimetoka zangu bafuni nikasema si haba. Ila ndani nimevaa boxer na vest vyote vipya though.
Au umekwepa gharama ya kununua nguo kwa ajili ya kuja?
Hii yenyewe la kwangu mimi, alafu nimenunua gharama tu 100,000.
Shilingi ngapi linauzwa?
Kaulize popote.
Sawa. By the way, leo tumekuja kwa ajili ya deals Chuga products hizi. Labda tulielezee deal lilikuwaje, nani alikuunganisha mwanzoni, ilikuwaje mpaka leo umetambulishwa rasmi?
Well, huu mchongo wa Chuga Product, mi nina mshikaji wangu ambaye anafanya kazi benki moja hivi. Ni nafahamiana naye muda kidogo, yeye pia anafahamiana na hawa jamaa zetu wa Chuga. Kwa hiyo hawa jamaa zetu wa Chuga wakawa wana shida ya kuonana na mimi. Kwa hiyo huyo jamaa wangu wa benki akawakutanisha na mjamaa mimi ili tuwe wa jamaa kwa pamoja. Kwa hiyo sasa hivi ndo hivyo ndo jinsi ambavyo nilivyoonana nao. Of course ilikuwa ni baada ya mazungumzo na kuwasikiliza wao wanachokitaka na mimi nikawaambia matakwa yangu ni yapi. And then tukaafikiana. Kwa hiyo baada ya hapo ilikuwa imebaki tu kuandikishana na kuirasimisha. Yeah.
Products before ya kuja kuitangaza kunakuwa kuna marekebisho ama majaribio. Labda umetumia muda gani kuweza kuhakikisha kwamba bidhaa ni bora na ukaja kuitangaza?
Nimetumia almost wiki moja, wiki mbili. Yeah, kwa sababu ilibidi, yani sina muda mrefu sana tangia nianze kuitumia, lakini nilianza pia kwa kuistudy kwanza. Kwa hiyo nimeridhishwa nayo kwa sababu mimi waga kitu kina react ndani ya siku mbili tu. Siku moja tu, yani nikipaka leo kesho yake ninavyoamka najua majibu kwamba kitu kitanifaa au kitakuja au labda kitakuwa kina madhara. Sababu saa nyingine unaweza ukaoga na sabuni inakupa labda muwasho. Umeelewa? Kama vile ambavyo nilivyoelekeza kwenye tangazo langu. Saa nyingine unaweza ukapaka mafuta ukashangaa inakupa vipele vya ajabu ajabu. Kwa hiyo hii hapa kwa siku mbili tatu hizi nilivyoanza kutumia, yani haijaletea side effects zozote. So nimeridhishwa nayo na ndio maana hata kusema kwamba kuingia ubia wa ushirika wa kibiashara na kuwa balozi pia, I am very proud kwa sababu ni jambo ambalo kwanza haina kemikali. Ni product ambayo ina kemikali. Kwa hiyo I'm very sure kwamba hatutapata kesi ya mtu yoyote kwamba labda imemchubua, sijui imemletea madhara gani, sijui nini, no.
Sawa. Ni balozi mzuri ukishapoa bidhaa ukaitangaza. Mfano mzuri nimeona juzi watu walivyoataki nani Mr. Kuku, ukaenda kwenye ukurasa wako na ukaongea kile ambacho ulikizungumza. Labda pia tukizungumzia ilikuwaje ile issue Mr.
Issue ya
Kuku wa kuongelewa vile, baadaye ukaenda ukairekebisha na kuweka sawa.
no, I think ni kwa sababu of course kesi za malalamiko na sio tu kwa Mr. Kuku, tuseme kwenye taasisi, biashara za aina yoyote, vitu kama hivyo vipo, havikwepeki. Hakuna bidhaa au ofisi ambayo iko straight 100%. Hata kama inatoa huduma ya design gani. Mitandao ya simu kila siku tunailalamikia. Oh, sijui matapeli, oh, sijui ameniibia bando, oh, sijui nini na nini. Na mpaka wizara husika zinarekebisha. Kwa hiyo mimi nilivyoona tu kwamba okay, kuna shutuma ambazo zinaenezwa, na naweza nikasema shutuma kwa sababu ni taarifa ambazo bado hazijapata 100% kwamba ni kwamba it's real, umenyelewa? Kwamba kuna watu wanalalamika na nini, afu kiangalia mimi ni balozi. Kwa hiyo kama watu wanalalamika kwamba labda wanapigwa kwenye brand fulani au labda wamedhulumiwa haki yao na mimi ni muhusika, moja kwa moja ina reflect pia kwangu. Lakini kwa sababu I know, I've asked and I know kwamba whatever that is being said sio kweli, na naweza kusema pia sio vizuri, kwa sababu huwezi ukaenda moja kwa moja kwenye kuharibu brand ya mtu kibiashara. Umeona? Tofauti na sisi wa Mbeya tunapofanya ni kwamba tunamzungumzia mtu kama mtu, lakini sio kwamba tunamzungumzia mtu na biashara yake kwamba oh, sijui yule betting, kampuni yake ya betting sijui nini, hapo utakuwa unazingua. Umeelewa? Kwa hiyo sikuona kwamba ni fair, Nikatoa yale niliyoyatoa. Nadhani as kama balozi pia nilipaswa nifanye vile, kwa sababu otherwise kutakuwa kuna maana tena ya kuwa balozi. Lakini pia nafanya vile kwa muongozo pia wa mabosi zangu ambao ni hao Mr. Kuku wahusika, watu ambao nashirikiana nao, na kwa muongozo wa kwamba sitakiwi kuongea sana kama vile mimi ndo msemaji wa Mr. Kuku. Natakiwa niongee kama balozi afu niishie hapo, ili wao sasa wakitoa official statement inakuwa imetoka kutoka kwa wao.
Sawa, turudi kwenye umbea wetu. Kuna story ambazo zinasemekana kwamba Moji amembandika ujauzito binti, lakini pia amemtelekeza na amemwacha, na sasa ana binti mwingine ambaye anataka kufunga ndoa.
Mwenyewe nimesikia.
Ipoje hii?
Afu wewe naye kweli mpana wa habari. Mimi hizo taarifa nimezisikia ila bado sijapata uhakika nazo. Kwa sababu nachojua mdogo wangu yule kwamba sasa hivi anatarajia kufunga ndoa na ameniambia habari zake za kufunga ndoa, na mimi mwenyewe pia nina shauri hapo kwa issue yake ya kufunga ndoa na nini. Nikajua mwenyewe kwamba anaenda kumuoa yule binti ambaye kazaa naye mtoto wa mwisho ambaye tulioneshwa, lakini nimesikia kwamba ni binti mwingine. Kwa hiyo sasa sijui, labda mumtafute mwenyewe.
Sawa, kama ni kweli ni kijana wako yule, nini ambacho unamwambia kwamba ametelekeza huku, ameweka ujauzito afu baadaye anaenda kuoa sehemu nyingine?
Sasa kuhusu kutelekeza inategemeana, maana kuna kutelekeza na kuna kuacha. Kama katelekeza maana kabwaga, of course sio vizuri. Sio vizuri kabisa, kwa sababu hawa mabinti hawa bwana, unajua kilio cha mwanamke ni kilio cha aina tofauti sana. Umeona? Lazima tuwe macho sana na hawa wanawake, especially tukiwaumiza mpaka wakalia. Lakini atulie, ajaribu kufikiria kama maamuzi anayofanya ni sahihi, ni sawa au inakuwaje. Umeona? Kwa sababu kama kazaa na Gigi kaacha, na huyu mwanamke pia mwingine ambaye unasema kwamba kamtelekeza kaacha, na huyu mwingine pia tuna gani kwamba ataacha au atoacha. You understand? Hivyo yani. Kwa hiyo
Sawa, tumeona renji la pili la IrineUwoya na walituambia kwamba hajui nani kalileta lile jekundu.
tamuuliza. Hajui wapi bwana, kajinunulia mwenyewe na wewe naye. Alafu yule Aristotle naye si waga. Unajua Aristotle naye yani wanatengenezaga mazingira mengine ambayo yani mtu mpaka unaona sijui kinini. Mpaka wanafanyaga yule IrineUwoya mpaka tunamuona kama kapoza hivi. Au hujaona? Yani kwa sababu yani ni kama vile wanafanya kama atumie nguvu nyingi kwenye jambo ambalo tulitakiwa tulishangae. Sasa wao wenyewe wanafanya kama vile ile range of course kajinunulia yeye mwenyewe. Kama sio yeye mwenyewe wanajua aliyemnunulia. Sasa wewe eti range lije tu eti kama sabuni ya chuga lije tu kwenye mlango tu kwamba range la milioni 100 na ngapi sijui lije tu hivi. Hebu wasifanye watoto bwana. Na ndo hapo unapoamini kwamba walikuwa wanamsemaga Wema kipindi kile wapo huko. Kwa sababu haiwezekani tu kirahisi rahisi.
Inasemekana kwamba wengine wanasema kwamba Irene wanampiga vijembe mwanamke wa Dogo Janja, na wengine wanasema anampiga vijembe Wema. Nani haswa ambaye analengwa?
Irene ana uwezo wa kupiga kote kote. Na kama anampiga vijembe mwanamke wa Dogo Janja, hiyo story nilishasikiaga sana kuhusiana na Irene na mwanamke wa Dogo Janja kuvimbiana, kuoneshana nani ana wasifa na vitu kama hivyo. Lakini inawezekana anampiga vijembe mwanamke wa Dogo Janja. Sidhani kama Irene atataka vita na Wema. Na inawezekana yeye Aristotle anafanya vile. Ngoja nikuelekeze sasa. Aristotle vile kurekodi kwamba range ya Irene, Aristotle anampiga vijembe Wema. Kwa sababu bado hajasamehe jinsi ambavyo watu walivyomjia juu baada ya kuongea ile kauli. Lakini Irene naamini atakuwa anamuoneshea mwanamke wake Dogo Janja. Ninaamini hivyo.
Sawa. Turudi tena kwenye issue ya Wema. Hapa kidogo tuliona Wema alisema hahusiki kwenye kuchangiwa hela wala hajapokea hela kiasi chochote. Lakini pia Director John akasema kwamba akapokea hela na amemkabidhi Wema. Kuna nini hapa?
Hiyo confusion ni kwanza ni confusion ya kipuuzi, kwa sababu kwanza watu wanavyoamua kukuchangia wanakuchangia out of mapenzi, sio kwa sababu unashindwa kujinunulia mwenyewe au unashindwa kuconnect mambo yako, michongo yako na ukanunua. Wema sio kukosa gari, hilo linajulikana. Umeelewa? Ni vile tu jinsi ambavyo Aristotle alivyoitamka kipindi kile, alitamka kwa namna moja ya kishamba sana, lakini watu wanavyoamua mtu anaamua kutoa kibuku chake katika hela yake akuchangie wewe kwa sababu anaona unalia kwenye mtandao, anaona kama umenyimwa raha. She was supposed kupokea yale mapenzi kwa mikono miwili.
Sio kusema oh, mimi sitaka mtu anichangie sio nini. Ile nadhani haikukaa sawa. Na hata hao wakina Bestizo wakina nani wanaomadvise wanatakiwa wajue jinsi ya kumadvise. It was very rude of her kusema kwamba si kwamba mtu yote anichangie, mimi sitaka michango ya mtu yoyote. No, watu wameamua kuchangia kwa sababu wanaona kama vile ni kama vile huyu mtu anataka kukudharaulisha kwa sababu ya kitu fulani. Sasa hebu ngoja tumuoneshe kwamba wewe unapendwa. Kwa sababu nadhani katika hali ya kawaida Aristotle angechangiwa gari na Watanzania. Umeelewa? Lakini sasa Watanzania walipopigwa maneno, oh, sijui wakiona hivi, mara huyu anasema kwamba asichangiwe, mara hataki kuchangiwa, mara nini. Director John mwenyewe maskini ya Mungu akaona ajitoe, kwa sababu mimi niliamini kwamba Director John yasingetokea hayo maneno katikati. Yaani na uhakika Director John angeongeza na bunda lake, angetukomesha, angemnunulia bonge la ndinga Wema. Na mimi ndo nilikuwa najua hiyo ndo mipango ambayo John anayo. Lakini sasa wewe mtu unaenda unamvunja moyo, unamharibu, unamvunja moyo and then na yeye mwenyewe ana bidhaa zake, ana products zake, anahofia kwamba sije mwisho siku akachafuliwa moja kwa moja, basi inakuwa shida.
Tukiwa tunamalizia, wewe ni mwanahabari na upo kwenye tasnia kwa muda mrefu sana. Sasa kumekuja Mange Kimambi app ambayo inatoa habari ambazo nahisi nikasema kama zinaenda zaidi, yani tofauti na tulivyozoea. Labda kama wewe kwa mchango wako wa tasnia ya habari unaizungumziaje ile Mange Kimambi app?
Yaani kwa kwenda zaidi hapo nataka nikuelewe kwenda zaidi kivipi?
Yani kutoa habari ambazo unahisi mpaka unaweza ukaogopa, hadi hii imetolewa, tofauti na tulivyozoea.
Mimi nadhani kila mtu anatoa habari kwa namna ambavyo anavyoona hii inafaa kwenda na hii haifai kwenda. Na kwa wao kama Mange Kimambi app, niseme tu niwapongeze kwa sababu wanaleta chachu ya ushindani, lakini pia tunavyozidi kuwa wengi, watoa habari wengi, tunatengeneza wigo wa watu wengi kutatuliwa matatizo yao. Watu wanakuwa na sehemu nyingi za kwenda kulia na shida zao na zikatatulika. Na maana kama akija ICU likishindikana ataenda Mange Kimambi app, likishindikana atakuja Bona TV, likishindikana hivyo hivyo ataenda Clouds, likishindikana ataenda Wasafi. Yaani kwamba watu wanakuwa na sehemu nyingi za kwenda kulia na kujitetea. Yaani mtu akitapeliwa, mtu akishindwa kulipa haki yake, yani wanakuwa wana machaka mengi. Kwa hiyo Mange Kimambi ni moja tu kati ya chaka ambalo tunalikaribisha kwenye tasnia na wanajitahidi, wanafanya vizuri, ila tu nadhani wote inapaswa tufuate tu misingi kama hivyo ambavyo tunavyoelekezwa na TCRA. Basi otherwise kila mtu aupige mwingi anavyojua yeye.
Okay, kama ya mwisho, kwa nini unaogopa sana sindano? Niliona video yako huko hospitali, yani ukiangalia unaweza ukacheka.
Sasa mimi na sindano tofauti kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Wewe mtu anaona hii hapa ngozi yako hii hapa, alafu wewe unajua kabisa kwamba mtu achukua kitu kirefu cha incha, alafu anajua kabisa mimi huyu naenda kumuumiza, wewe ungeweza? Ah, hapana kwa kweli. Mimi bora mtu unipe boksi zima la vidonge. Yaani nitameza boksi zima la vidonge, sindano hapana. Mtihani. Yaani siwezi, wewe siwezi. Ya, mimi hapa niendelee tu kuonekana kwamba yule sijui nini mwoga sindano. Fresh hata miaka 40, hata nifika miaka 50 sindano na mimi tofauti.